Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lengo la wito wetu kwenu ni kuwaita kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa baadhi ya mambo ambayo yamezungumzwa na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA baada ya muda mfupi baada ya wao kutoka gerezani, lakini sisi tutajikita kwa yale waliyozungumza hasa kuhusiana na jeshi la magereza. Kwa hivyo kama ambavyo mmesikia kwenye vyombo vya habari, wana taarifa mbalimbali walizozitoa za uwepo wao gerezani na yale ambao wamependa kuzungumza kuhusiana na jeshi la magereza. Kwa hivyo nitakwenda moja kwa moja katika yale walioyazungumza na kuyafafanua na kuyatolea maelezo sahihi, kwa sababu kwa namna moja au nyingine mengine yaliyo mengi hayako sahihi na yanapotosha uhalisia wa utendaji kazi wa jeshi la magereza. Kwa hivyo kama mlivyowasikia, ziko hoja mbalimbali, nitakwenda na hoja moja baada nyingine kwa uchache wake na kuzifanyia maelezo mafupi ya ufafanuzi. Ipo hoja ambayo imesema kwamba ndani ya jeshi la magereza watu wanaishi kama wanyama na magereza ni sehemu ya mateso, sio sehemu ya urekebishaji. Nadhani hoja hii haikuwa na ufafanuzi. Mtu akiishi kama mnyama anaishi vipi kama mnyama? Kwa vile hata wao wameingia pale wakiwa kama ni binadamu na wamehudumiwa na kutoka wakiwa salama. Sasa uthibitisho wa mtu kuishi kama mnyama ndani ya gereza haupo. Gerezani ni sehemu salama na jukumu letu mojawapo ni la kumpokea na kumuhifadhi mfungwa au mahabusu anaingia akiwa salama na kutoka akiwa salama. Sasa ulinganisho wa mtu aliyoko gerezani na kwamba anaishi kama mnyama umekosa mashiko kwa sababu hawakutoa ufafanuzi. Huyo mnyama na huyo mtu anayeishi gerezani wanafanana kwa namna gani? Lakini wakaongelea jambo moja kuhusu ukaguzi maalum unaofanyika kule, kwamba waliweza kuvuliwa au waliweza kukaguliwa na kuweza kukalishwa kwa namna moja au nyingine ili waweze, yani ikiwa wazi. Mi nafikiri tuliweke sawa kwa maelezo yafuatayo. Jukumu letu kama jeshi la magereza ni uhifadhi salama wa mfungwa. Mfungwa anapoingia gerezani anatakiwa aingie akiwa salama na atoke akiwa salama. Usalama huo ni usalama wake yeye binafsi na usalama wa mfungwa mwingine aliyoko kando. Kwa hivyo yako matumizi ya vifaa mbalimbali na njia mbalimbali za kuhakikisha anaingia gerezani asiwe na kitu chochote cha kuweza kuhatarisha usalama wake yeye wala usalama wa mfungwa mwingine. Kwa hivyo hizo skana walizozitaja zitaweza kudetect chuma, zitadetect hiki, lakini gerezani mfungwa anaweza aingize chochote kile ambacho kinaweza kikawa na madhara makubwa kwake binafsi, kwa gereza au kwa mfungwa mwenzake. Na hili halifanywi kwa wao kama viongozi wa CHADEMA, linafanywa kwa kila mfungwa atakayeingia gerezani au mahabusu atakayeingia gerezani atakaguliwa. Na hili pia linakaguliwa, hata askari kuna namna yao ya kuwakagua akiingia gerezani awe katika hali ya kuhakikisha kwamba gereza linakuwa salama, mfungwa anakuwa salama na mazingira ya gereza yanakuwa salama kwa wale walioko ndani. Kwa hiyo huo utaratibu aliozungumzia ni utaratibu ambao unafanyika kidunia katika magereza mengi, kwa sababu ziko njia mbalimbali za kuhifadhi vitu ambavyo ni hatarishi. Kwa hiyo jeshi lina taratibu zake la kupata kitu chochote kitakachokuwa kimefichwa katika mwili wa binadamu. Na hili niliweke wazi, halitafanywa kwa mtu kwa kuzingatia kwamba yeye ni nani. Hapana, yoyote atakayeingia gerezani tutamkagua ili kuhakikisha anaingia akiwa salama, usalama wake binafsi, usalama wa gereza na usalama wa wale atakaowakuta mle ndani. Kwa hiyo hawakufanyiwa hivyo kwa sababu ni viongozi wa CHADEMA. Kila aliyeingia gerezani na hata wengine watakaokuja watafanyiwa hivyo. Ila labda wao kama mabalozi wazuri na kama wabunge wanaweza kutoa mchango kwa nafasi zao kwamba labda vipatikane vifaa gani, jeshi lisaidiwe kwa namna gani ili twende na teknolojia kubwa zaidi. Lakini kwa sasa hizo ndio njia tulizonazo na zinafanyika kwa lengo jema la kuhakikisha usalama wa walioko gerezani.
Kuna aliyeeleza kwamba mahabusu wanapigwa na virungu, wanafanywa, wanavunjwa, wanatiwa vilema. Hilo jambo sio sahihi. Jeshi la Magereza tunaongoza kwa taratibu, kanuni, na ndani ya gereza ni sehemu salama. Kwa hivyo anayeingia kama mahabusu akifuata sheria, kanuni na taratibu za utendaji kazi wa jeshi la magereza atatoka salama. Lakini iwapo atahatarisha usalama mwingine, zitatumika njia ambazo ni nyepesi kuhakikisha kwamba asizuru wenzake walioko ndani ya gereza. Lakini kwa hilo, kwa kuwa hawana ushahidi, hakuna mtu yeyote ambaye amefikishwa au kutoa taarifa ya malalamiko, sisi hizo tunachukua kama ni taarifa za kiharakati. Kuna waliosema kwamba wametoka, walikuwa kwenye mikorosho, jamani, jeshi la magereza tunazo taratibu zetu za urekebishaji. Kwa hiyo wao kama tayari walishakuwa ni wafungwa, basi walishaanza kuanza program za urekebishaji. Kwa hiyo mojawapo ni hiyo, usafi wa mazingira ni moja ya program za urekebishaji, usafi wa mikorosho, shughuli mbalimbali ndogo ndogo wamefanya, sio wao, tunafikiri walikuwa na magenge mengine. Kwa hivyo hizo ni ndo taratibu zetu. Kwa hiyo ndo walishaanza sasa huo urekebishaji kwa njia moja au nyingine, kwa sababu ni wafungwa tayari. Kuna aliyeelezea kwamba sasa hivi jeshi la magereza, na akatoa rai kwa mkuu wa jeshi kwamba jeshi la magereza halijawa tayari kujitosheleza, ndio maana labda baadhi ya mahabusu wanashindwa kupelekwa mahakamani, na awe tayari kueleza kwamba yeye hayuko na nafasi ya kuweza kujitosheleza au kujisimamia kama jeshi. Tunaomba waandishi wa habari muweze kutoa ufafanuzi mzuri wa taarifa za viongozi wetu. Mkuu wa jeshi na harakati zilizopo katika jeshi na maelekezo ya serikali ni kujitosheleza kwa chakula, sio kujitosheleza kwa mahitaji mengine ambayo ni nje ya utaratibu ambao ameuzungumza. Jeshi la magereza kwa sasa liko katika mikakati mbalimbali ya kujitosheleza kwa chakula. Majukumu mengine ya usafiri, huduma za wafungwa na vifaa na vitu mbalimbali vingine vyote vinafanywa na serikali kwa taratibu zile zile, kwamba jeshi la magereza linahudumiwa na serikali katika masuala mengine nje ya utaratibu ambao sasa hivi wanajitahidi au tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunajitosheleza kwa chakula. Kwa hiyo kujitosheleza kwetu sio kwa mahitaji yote ya jeshi. Jeshi litabaki kuwa jeshi na litabaki kuwa chini ya huduma ya serikali. Ila kujitosheleza kwa chakula, hilo ndilo tunalopigana nalo kuhakikisha kwamba jeshi la magereza linakuwa liko katika nafasi ya kuweza kujitosheleza kwa chakula. Kwa hiyo mheshimiwa aliyesema kwamba mkuu wa jeshi aeleze kwamba hajawa tayari kujitosheleza, nafikiri haina mashiko. Mkuu wa jeshi yuko tayari na anajipanga kuhakikisha kwamba jeshi linajitosheleza kwa chakula. Mahitaji mengine yote yanayobaki yanabaki chini ya usimamizi wa serikali, kama ilivyo vyombo vingine vya ulinzi na usalama vitahudumiwa au tutahudumiwa kwa kufuata zile zile taratibu za usimamizi wa serikali. Kuna ambaye amezungumza kwamba wafungwa wanakwenda mahakamani si kwa tarehe. Mimi nafikiri hili ni jambo kidogo la kichekesho, kwa sababu sisi kama magereza kumpeleka mahabusu mahakamani kunategemea wito wa mahakama. Sasa tutaweza kufanyaje kazi kwa kuamua tu tumnyanyue mahabusu tumpeleke mahakamani wakati hakuna wito? Kwa hiyo mahabusu anapelekwa mahakamani kwa wito, na tunachohakikisha jeshi la magereza ni kuhakikisha kabisa kwamba kila mahabusu anafikishwa mahakamani kwa tarehe yake. Na tungependa pia kusisitiza, tunaliona hilo tatizo kwa upana zaidi. Ndio maana sasa hivi hata jeshi na kushirikiana na mahakama wameweka utaratibu wa video conferences, kwamba ziko kesi nyingine zinasikilizwa mtu akiwa mahakamani. Hizo zote ni jitihada za serikali kuhakikisha kwamba mtu tarehe yake ya kesi ikifika aweze kusikilizwa. Ndio maana sasa hivi kuna wafungwa haendi mahakamani, lakini kesi yake inasikilizwa moja kwa moja akiwa gerezani. Kwa hivyo pale ambako kunakuwa kuna tatizo la kufika gerezani, ziko njia zinazofanyika kwamba mfungwa asikose tarehe yake ya mahakama. Lakini pale ambako tarehe imepangwa, zitafanyika jitihada kuhakikisha mfungwa yule amefikishwa kwa tarehe yake. Hatuwezi kumnyanyua mfungwa kumpeleka mahakamani kama hakuna wito. Itakuwa ni jambo la kushangaza sana na utakuwa ni utumiaji wa rasilimali vibaya za serikali. Kwa hivyo nafikiri hilo tuliweke vizuri kabisa. Hakuna mfungwa au mahabusu ataacha kwenda mahakamani kwa tarehe yake, tumpeleke kwa tarehe sisi ambayo tunaitaka sisi. Sasa kule tutampeleka kwa nani? Nafikiri ingeweza kuonekana kwamba itakuwa ni vurugu mahakamani.
Na yupo ambaye alizungumza akasema kwamba walipimwa HIV hadharani. Jamani, jeshi la magereza linafanya kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu. Uingiapo gerezani, jambo la kwanza ni kuhakikisha usalama wa afya yako. Umeingia ukiwa salama, ili kesho ukitoka utoke ukiwa salama. Kwa hivyo hawakupimwa tu HIV, walipimwa mpaka TB. Kwa mfano, ambaye angegundulika na TB ingebidi atengwe ili asiambukize wengine, na ambaye angegundulika na HIV ina maana anabidi awe katika huduma maalum ya chakula na tiba. Kwa hiyo lengo lile ni lengo la kuhakikisha usalama wa anayeingia kwa afya yake, na pindi atakapotoka atoke akiwa na afya yake, kwa sababu kitendo cha kuingia gerezani ni kitendo cha kuhakikisha kwamba tuna uhifadhi salama. Uhifadhi salama ni pamoja na afya yako, tiba, chakula, malazi na mavazi. Kwa hivyo wanachozungumza kwamba wamepimwa hadharani, hatuwezi kumwacha daktari na mtuhumiwa au na mfungwa wawili wapimane pale. Kuna usalama wa mfungwa na kuna au mahabusu na kuna usalama wa yule askari anayempima. Mkumbuke jeshi la magereza tunasimamia wahalifu. Kwa hiyo hospitalini unaweza ukawa huko wewe na daktari, kwa sababu pale ni sehemu salama. Gerezani kuna taratibu zake, lazima atakuwepo mtu wa pili, wa tatu kuhakikisha usalama wenu nyote, usalama wa daktari anayekupima na usalama wako wewe mwenyewe unayepimwa. Sasa sijui hadharani wanaoisema ni ipi, lakini kwa mujibu wa taratibu hatuwezi kufananisha utaratibu utakaofanyika hospitalini, sehemu ambayo ni nje ya gereza, na utaratibu ulioko ndani ya gereza. Lakini nafikiri tukubaliane, lengo linakuwa ni zuri, kuhakikisha afya ya yule mtu anayeingia mle ndani, ili waweze kuhudumiwa kwa mujibu wa afya yake na kuhakikisha usalama wake na usalama walioko kule ndani. Kwa hivyo tunaomba tusisitize kwa nafasi zao kama wabunge, wanapoona zile hali, jeshi la magereza hatufanyi kazi kwa siri. Tunao watu wanaitwa visiting justice, tunao wakaguzi wa magereza na wengi wao ni wabunge pia, na wao ndio huwa wanazunguka. Inapendeza zaidi wakiziongelea hizi challenge na changamoto zinazozikuta jeshi la magereza katika nyakati zote, lakini wanapokuwa wakiziongelea baada ya wao kuwa wafungwa, kidogo tunashindwa kuelewa wanaziongea kama kweli wana uchungu, na wanapoziongea pale wanapofanya ukaguzi ingeleta uzito zaidi ya kwamba wanataka kuboresha mazingira halisi ya wafungwa. Kwa hivyo tunaomba kwa nafasi zao kama wabunge, kama wawakilishi wa wananchi, basi wanapokagua pia, wanapotembelea magereza, wanapogundua hizi hali, wangezizungumza wakati ule, zinapata uzito zaidi kuliko wanapozizungumza sasa baada ya wao kutumikia kama wafungwa. Kwa hivyo kwa niaba ya jeshi la magereza ningependa kutoa ufafanuzi wa hayo yaliyozungumzwa. Mengi yake yanazungumzwa kwa sababu tu hizo ambazo wanazifikiria wao, lakini tunaomba tutambue jeshi la magereza linafanya kazi kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni. Tunashukuru mmojawapo ameweza kuongea akasema kwamba wako wanaofunga na wakapewa chumba maalum. Sasa kama jeshi la magereza tunaweza kuthamini mtu na imani yake na akaweza kufunga, tunashindwaje vitu vidogo kama hivyo? Kwa hivyo watambue chochote walichofanyiwa gerezani wamefanyiwa kama watuhumiwa au washtakiwa na sio kama wanachama wa chama cha Chadema. Na ndivyo anavyoweza kufanyiwa mwingine yoyote yule atakayekuja na aliyopo ameshafanyiwa hivyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.